Na walimu ambao wanatulelea watoto wetu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo ametupa. Ndugu wazazi, naomba nichukue fursa hii. Najua kwamba leo tumo katika ule mwendelezo katika mwezi huu mtukufu wa kusherekea uzawa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwa mwezi huu wote tumo katika kusherekea, lakini kukumbushana na yale mema ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, lakini na mtume wetu Muhammad tunatakiwa tufuate nyayo zake. Na yeye Mwenyezi Mungu mwezi huu ameupa utukufu wake kwa uzawa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu wazazi, ndugu walimu na ndugu wanafunzi, tunapaswa kupitia mwezi huu tujifunze yale mema yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na kuacha yote yale mabaya Mwenyezi Mungu ambayo ameyakataza. Takbir! Ndugu Waislamu, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile neema ambayo ametupa, lakini na pumzi zake. Lakini Mwenyezi Mungu pia ametuambia kwamba tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu ili tuwe wamoja. Nawapongeza sana sana wazazi, lakini na walimu wa madrasa hii kwa kuamua kulifanya jambo hili kwa maksudi, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na umoja huu ndio unatupelekea kuwa na mshikamano. Najua hapa leo zipo madrasa mbalimbali, wapo wazee tofauti hapa. Huu ndio umoja ambao unatupa sisi kutambuana, kujuana na kujenga umoja kama ambavyo tumeamrishwa tuwe wamoja. Ndugu wazazi wenzangu, kwa kuwa najali muda na ni muda mrefu sana ambao tupo hapa, na ndugu viongozi wenzangu hapa, nao viongozi ambao nimefuatana nao wa chama na serikali, niwaombe tu sana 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 tuendelee kushikamana na jambo hili ili tupate nusra kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu wazazi, naomba pia nizungumzie suala, tuna masuala mengi kupitia mkusanyiko huu. Tunajua sisi wazazi tuna majukumu mazito na mengi ya wazazi za watoto wetu. Lakini ndugu wazazi, sasa hivi kuna suala la ubakaji. Suala la ubakaji limekuwa ni suala sugu kiasi ambacho Mheshimiwa Rais wetu au viongozi wote kwa jumla imekuwa linawapa wasiwasi, linatutia huzuni kwa sababu limekuwa kubwa sana. Kwa hiyo nahusia ndugu walimu ambao tunawatoa watoto wetu katika majumba yetu na kuwaleta kwenu nyinyi, muendelee kuwalea vizuri ili vitendo hivi visiendelee basi na kupitia kwenu, kwa sababu nyinyi ni walimu na nyinyi ndio ambao mnatakiwa kukataza yale mabaya na kutenda mazuri. Muwalee watoto hawa na kuwaelekeza mema yote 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 ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Na hili suala linafanywa na baadhi ya walimu kiasi ambacho suala hili kwa baadhi ya walimu wanatia dosari kwa wale walimu wetu wazuri. Kwa hiyo hili niombe au niwaombe walimu wa madrasa hii tuliepuke hili ili tusije tukatia dosari kwa madrasa yetu. Ndugu wazazi na ndugu walimu, leo nimeangalia klipu moja ambayo ina mtoto kafiliwa na wazazi wake, kafiliwa na baba yake, lakini mtoto yule kalelewa na mjomba wake, lakini mjomba yule yule ndiye ambaye alimuanzisha kumlawiti. Kwa hiyo mtu kijana yule akapoteza mwelekeo hadi kufika akakimbia pale kwa mjomba wake na kwenda kwenye madanguro. Sasa hili ndugu Waislamu, huu ni msiba mzito. Tujitahidi ni ndugu walimu na ndugu wazazi, tufuatilieni watoto wetu wakati wanapokwenda popote, wakenda mashuleni, lakini na katika madrasa, ili tuone watoto wetu wako salama kwa ajili ya kuendeleza dini yetu ya Kiislamu. Ndugu wazazi, kwa kuzingatia muda, hapa nimeambiwa pana ununuzi wa kiwanja, na hapo mwanzo kabla miaka 4 nyuma niliambiwa kwamba palikuwa pana madrasa hapa ya kina mama, lakini hawana makazi ya kudumu. Kwa hiyo mimi kupitia hili, kwa upande wa kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, naomba nitoe ahadi kwamba kwa kile kilichobakia nitamalizia mimi inshallah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Lakini naomba pia pale ambapo utaanza ujenzi huu wa msikiti, basi naomba mniarifu, tuungane pamoja, na hili ni jambo jema inshallah. Tuone kwamba Waislamu wenzetu ambao wapo katika eneo hili nao wanafarajika kwa pahala pa kufanya ibada kwa utulivu inshallah. Tuombeane dua inshallah, Mwenyezi Mungu atuwafikishe tukitafuta kiwanja hichi na tuanze ujenzi inshallah. Tuko pamoja na naahidi nitashirikiana na nyinyi kwa uwezo wa Allah.
Inshallah.
Ndugu viongozi wenzangu na ndugu wazazi, nawashukuru sana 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 walimu wa madrasa hii kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi. Najua kwamba wapo viongozi wengi ambao watanishinda hata upeo, wananishinda uelewa, lakini hii yote ni kudra ya Allah na kunijali kwamba na mimi ni mama yao. Na nafahamu wana Kizimbani, si mara yangu ya mwanzo hii kujitokeza katika shehia yenu hii, lakini kwa upande wa chama hata katika matawi yenu nimekuwa nikija mara kwa mara na nikasaidia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naomba niwaahidi tu, pale ambapo mtakuwa na tatizo, msione tabu kunitafuta na kunipa taarifa, pale penye uwezo wa kusaidiana tukasaidiana. Lakini pia naomba niwashukuru wanafunzi kwa yale ambayo wametuonesha hapa, ingawaje nimechelewa, lakini kutokana na hali yenyewe ya kupata hii taarifa, kwa sababu alinipa taarifa lakini kuzingatia kwamba tumo kwenye shughuli, sikuweza moja kwa moja kuambia nitakuja. Lakini jana baada ya kupata fursa tu, baada ya kumaliza kikao, kwa hiyo nikaambia nitaungana na nyinyi, nitakuwa na nyinyi pamoja. Kwa hiyo leo nimesafiri na kuja hapa ili tuwe pamoja inshallah. Kwa hiyo vile vile nawashukuru sana wazazi kwa kulea watoto, lakini na leo kwa kuwaweka pamoja hapa na mkayaona yale mazuri ambayo watoto wenu wanafundishwa na walimu wao katika madrasa hii. Ndugu wazazi na ndugu wanafunzi na walimu, naomba pia nichukue fursa hii niwashukuru sana wenzangu hapa au ndugu zangu waandishi wa habari, lakini walimu hapa wapo pembeni yangu, pana mashehe ambao wananizidi mimi, lakini wapo kina mama ambao pia wananizidi mimi. Nawashukuru sana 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 kwa kujumuika nao pamoja, na nadhani nao wametia baraka zao za kualikwa mimi kuja hapa kuzungumza na nyinyi, lakini na kuona yale mambo mazuri ambayo wanafunzi wetu wanayafanya. Pia naomba niwashukuru hapa na viongozi ambao nimefuatana nao, ambao hawa wamenisindikiza na nimewapigia simu. Tukaona washukuru sana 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 kujali jambo hili la muhimu, na wakaona ni vyema nami wanisindikize kwa ajili ya kufanya jambo hili. Ndugu zangu wana Kizimbani, ndugu wazazi, nawaomba sana tuendelee na umoja huu na watoto wetu tuwalee vizuri. Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia watoto hawa tuwalee vizuri, wakuwe vizuri, ili kesho inshallah waje watufae wakati tutakapokufa. Na tumeambiwa kwamba mzazi mzuri ni yule ambaye ataondoka katika dunia hii na akamwacha mtoto ambaye atamuombea dua.
Kwa hiyo niwaombe ndugu wazazi, tuendelee kuwapeleka watoto wetu madrasa ili kesho na kesho kutwa watusaidie kesho mbele ya haki tunapokwenda, lakini na hapa duniani inshallah tukiondoka waendelee kutuombea dua kama vile ambavyo tumetakiwa tuwalee watoto wetu. Kwa hiyo ndugu viongozi wenzangu, ndugu walimu na ndugu walezi,